Huko nyuma, kipindi cha nyuma sana, shiriki iliyokuwa inafahamika sana ilikuwa inaonekana, yani shiriki ilikuwa ni ya wazi tu, yani watu walikuwa wakiabudu, ukiabudu jua unakuwa umefanya shiriki, ukiabudu ndama unakuwa umefanya shiriki, ukiabudu jiwe unakuwa umefanya shiriki. Hii ndio ilikuwa shiriki ya zama za nyuma, kipindi cha huko nyuma kabisa, kipindi ambacho mambo yalikuwa si mengi kama ambavyo leo sisi mambo ni mengi. Sisi leo tupo katika zama ambazo tunasema ni zama za sayansi na teknolojia, yaani tunasema kuna utandawazi mwingi sana. Shiriki ambayo sisi leo tuko nayo ni shiriki ambayo yani imeboreshwa, ni shiriki ambazo zimekuwa zipo updated, yani shiriki ambazo zinaendana na wakati, shiriki ambazo kimuonekano zinaonekana nzuri, yani hazionekani kwa muonekano wa macho ya nje. Ni shiriki ambazo yani zimepikwa, zimebadilishwa kutoka kwa shiriki kimuonekano zionekane zinafaa. Na wengi katika watu wapo katika hizo shiriki bila wao kujua, ama kwa wao pia wakiwa wanajua. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa, aliona maswahaba zake, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, walikuwa wameketi, walikuwa wanajadiliana masala mbalimbali kuhusiana na fitna za Masihi Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, akawaambia, je, nikwambieni kitu kilicho kizito kuliko hizo fitna za Masihi Dajjal? Wakasema, naam ya Rasulullah, tuambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ni shirki iliyokuwa ndogo kuonekana kama mdudunguli. Ni shirki iliyokuwa ndogo kuonekana kama mdudunguli. Shirki iliyokuwa ndogo kuonekana kama yule siafu mdogo ambaye tunamuonaga, yule siafu yule alivyokuwa haonekani kirahisi. Sasa wakamuuliza, ya Rasulullah, itakuwaje sasa mtume, yeye mtume Mwenyezi Mungu, sisi tutaonaje hiyo shiriki kama ni ndogo kama mdudunguli? Tutaionaonaje? Tutaifahamu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, semeni maneno haya: Ee Mwenyezi Mungu, tukinge na utulinde kwa shiriki, kwa dhambi ya shiriki ambayo tunaifahamu, na utusamehe kwa ile dhambi ya shiriki ambayo hatuijui na hatuioni. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia chochote. Kwa sababu gani? Alishajua kwamba ule sio wakati husika wa wao, yani hiyo shiriki ndogo ambayo haionekani haipo kipindi hicho. Kwa hivyo kuanza kuwaelezea wale wasingeweza kuelewa nini ambacho kinaendelea, likabaki kama fumbo. Hiyo shiriki tuko nao sisi leo ndugu zangu, ambao tuko katika hizi zama za mwisho. Shiriki za kipindi hichi zimepikwa sana. Huwezi yani leo tushazoea shiriki ni mpaka mtu awe mchawi, awe anaabudu jiwe, awe anaabudu ng'ombe, anaabudu mbuzi, si kondoo. Shiriki za leo zimepikwa sana ndugu zangu, zimefichikana. Yani mpaka mtu unaiona hivi, yani ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shiriki zimefichwa. Shiriki iko yani imefichikana sana. Ipo siku ya kiyama watu watashuhudia. Atakuja mtu anaswali, ana swala zake tano, ana funga yake, ana kila kitu chake, lakini huyu mtu ataingia motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi shiriki zimeingizwa ndani, zimefichwa sana. Na mbaya zaidi, waliozipika hivi zimeletwa kimuonekano, zinaonekana zinafaa, zinang'aa, lakini kiuhalisia wake ukizirejea na kuziangalia ndio unapata uhalisia kwamba ni shida ni kubwa sana ambayo tunakumbana nayo. Ndugu zangu, mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuona shiriki ambazo leo hii zipo na zimefichikana ni mtu ambaye ana elimu na ufahamu wa wakati, ana elimu ya kufahamu wakati aliyokuwa nao kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Huyu mtu ndo atakayeweza kuelewa yuko wakati gani na shiriki hii ni shiriki, hii sio shiriki, niweze kuepukana nayo. Tunakumbuka huko nyuma Nabii Suleiman alayhi salam, si aliishi kwenye utawala wa kipagani, utawala wa shiriki, lakini yeye hakufanya shiriki. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anajua hii nikifanya ni shiriki, hii nikifanya sio shiriki. Tukumbuke Nabii Musa alayhi salam aliishi katika utawala wa kipagani wa Firaun, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake huyo Firaun. Aliishi katika ule utawala lakini hakufanya shiriki. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua wakati aliopo nao na nini ambacho anapaswa kukifanya. Ndugu zangu, Tujitahidini sana kuweza kutafuta elimu hii ya wakati, tujue wakati gani tuliopo nao saizi na nini ambacho Qur'ani na Sunna inaweza kutuelekeza tuweze kukifanya. Kinyume na hapo, ndugu zangu, tutakuwa katika hasara kubwa sana siku ya hisabu. Mwenyezi Mungu atunusuru juu ya hili. Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa pamoja, ndugu zangu.